Describe her in three words.
She's ni mvumilivu. Kuna relationship mingi sana, si mingi hu last, like unapata zinamaliza mwaka, lakini Mungu ametusaidia sahii ni mwaka ya tatu, so hapo naweza sema ni mvumilivu juu hata hiyo miaka 3 tumekuwa pamoja, si ati imekuwa smoothly, so ni mvumilivu, alafu pia ni mchapakazi, ni mchapakazi. Yeah, she's very hardworking and then most importantly she's very responsible. Tu hivi siwezi enda na wewe kama sijajua hii story yote. Wewe rudi mtaa, nitahandle.
Babe, no.
Ah, usinishike. Unanishika?
Please.
Usinishike. Sawa? Nataka urudi mtaa. Umeget? Enda mtaa.
Babe, sasa mbona nirudi?
Ah, enda home. Enda home squad.
Si ulikuwa unanipeleka?
Ah, tipo we cheki.
No, we don't.
Enda home. Enda the Dubai.
What about the Dubai
Hiyo hiyo tutashughulikia baadaye after tushajua Paul Kane ni nani na hizo tutashughulikia baadaye after.
and my birthday like sasa babe, birthday yangu nita
Cheki. Manze usianze kunikasirisha tafadhali please.
Aki babe Paul. Sasa vitu ndogo ndogo.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hodari Homes, we are back, bigger, better and more affordable this time. Imagine with 99,000 Kenya shillings or 95,000 Kenya shillings only, you become a landowner in Malindi or Rumuruti. And you can also go for installments and a deposit of 10,000 and 15,000 Kenya shillings as indicated and become official landowner with the title deed. Saizi kusema ni title deed. Mavijana, let's wait no more. Get the best opportunity and grab yourself a shamba. And do not forget, every Saturday is site visits. Hodari Home, 2G, Amini. And for more details, do not forget to call this number below. Washa client number 4444. Fingers crossed. Fingers crossed. Sijui nianze na ile dance style yetu ama trap baadaye, man. Wanasema mapenzi safari, special dedication. Mapenzi ni ngumu, achia sungura, lakini pia mapenzi ni nzuri. Ukiingia katikati ya mapenzi mambo yanakuwa sawa kabisa. Niko mtaa moja hapa kimetulia, vitu ni nice nice, vitu zinaweza. Mapenzi imelowa, ukiona mkono imeshikwa criss cross ni kubaya. Lakini sisi ni nani? Kelele ndo mingi. Excuse me, sorry sana kwa kuwasumbua, sijui niwagote hivi.
Oh yeah.
Ajaje mkubwa.
Poa poa.
Actually tuna have casual interviews.
Yeah.
Ukiona hii mic tuna record but we will delete it if you are uneasy. Tunauliza tu, we were doing Mtaa challenge. Mtaa, we have some gift hampers we are giving out. We are a renowned YouTube channel. So unapatanga occasionally tukimeet watu randomly, we ask them 1, 2, 3 questions where we can use hapo kama statistics za kuadvise the government ku help our fellow youth. Unajua vitu ni mingi tu.
Oh.
So unadaiaje wewe?
So I was just requesting for a short interview. Actually, it's interview. It's more of a trivia where you are asked 1, 2, 3 questions, then unatoka na gift hampers nini nini ku appreciate.
Ah.
Juu itakuwa nzuri
Wow. Aya.
Uko fiti lakini naye uko fiti but naye bro gedhaa naye jo blanda.
watu wakipita hivi na waseme sijawapatia kitu. What's actually hakuna kitu mi keep like time.
It's okay. It's okay, babe.
Eh?
Like time, time.
Time.
Yeah.
I value time sana.
I think babe it's okay.
Kama ni 5 minutes, I mean 5. Kama ni 10, ni 10.
Umedai ni kampuni?
Yeah, it's like an online TV.
Eh.
Oh.
Yeah, you can check us out upon COMRADES FLAVOUR.
Yeah.
Normally we ask questions, random questions to random people. Then unaweza anguki, unaweza shtuka hata gift hamper ya 10,000 tu hivi.
Oh.
Wawa, hiyo iko
Wow.
Yeah, at
fiti.
That's good.
least to appreciate. Unajua jua inapiga hivi. Actually tunaweza tembea nikiwa explainia cause sitaki my boss akiniona nikiwa interview kwa jua it will be so wrong.
Yeah. I know.
Sasa
Hata bila boss, hata si poa kwa jua
na pia si courteous, right?
Not good by the way.
Mtu anaweza nini jua ni kali hata inaweza mtu afaint.
And,
Yeah, true.
oh, mlikuwa mnaenda wapi sahi?
Kuna mashughuli fulani tuko naenda kufanya hiyo mtaa ingine.
Yeah.
Sasa tuko naenda kuziconfirm.
Oh, kwa mimi nimesema tu leo Mungu amenituma kwa mtaa yenu to discuss 1, 2, 3.
Oh. So it's your first time here?
Yeah, it's my actually sijakuja kwa hii barabara.
Ah. Oh.
So it's the first day now. Who is God? God just showed me that there are some two individuals. Tunaweza simama hapa kwa shade.
Yes. Oh, no problem.
Sawa.
A place to inconvenience anyone.
Sawa.
Yeah, babe.
Alafu haina noma.
Tunaweza ingia tu kidogo ndio.
Alafu time jo.
I have to keep time.
Okay.
Actually, I have to keep my questions direct to To the topic
Okay.
Okay.
kama tumemaliza. Anyway, mi naitwa Big Man Stevo ma Comrades Flavor.
Okay, we are ready.
Si ati mi ni big, just big man. I just love ironical names.
Oh,
Oh,
hii kampuni ni kampuni iko owned by gava ama pia unajua wase?
Everyone, everyone.
okay, so my name is
Actually, even the president has subscribed. Like Nzoki.
Betty Nzoki. Yeah.
Hey,
Oh, mi ni Steve.
Steve kama mimi.
Eh, eh,
So normally hata sikuangi interested sana na majina,
Yeah.
eh.
kitu nakuanga interested sana ni how you are related so that I can be choosy with the questions, choosy with the nature of jokes na crack.
Oh, yeah.
Okay.
Unajua I have to be sensitive.
Yeah, it's true.
Ah,
Because siwezi anza tu kuporomoka ku make some comments when you yeah.
ni relationship. Wah, ni sawa but haina noma. Najua nimesema hivyo sijua kitu ingine, najua relationship waga refu, alafu time, but ni sawa tu, haina noma.
Oh. How are you related sana sana?
Oh,
Ah, huyu ni
Ama who will go first?
me, I will go first. This is my babe. We have been together for 3 years.
3 years.
Yeah. 3 good years, just imagine.
Yeah.
Simple questions to asking for
Ah,
Yeah.
other single men outside there.
eh,
3 years ya kuvumiliana ama kupendana?
Kupenda.
na ni naweza sema pia hiyo kuvumiliana pia ina matter because haijakuwa rahisi pia.
Ah, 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 mami tulia tulia.
Siwezi danganyana ati tumekuwa tukipendana ikakuwa smooth hivyo, hata yeye anajua.
What's been hardening life between the two of you?
Ati ku?
Kuharden life was made life more difficult kwa hii relationship. Ah, msiangalie.
Ah, ah,
Sitaki.
hebu jibu hiyo.
I think we have both had wrongs, our wrong path, but we have always straightened it up. Sindio?
Eh, ni kweli.
Yeah.
Wow.
True, yeah, true.
So unaona this channel siku dig deeper. Saa zingine we use it to motivate people, to encourage those people who don't believe in love.
Yeah,
There are many people who have lost hope, who believe that love no longer exists.
correct.
It exists very much.
But I'm pretty sure it exists and kuna perfect people love each other.
Yeah.
Because ukiniambia 3 years, it's not a joke. Some of us hata one year tuna sweat tukifika. So normally napendanga kuchukua tips from the gwiji, from people like you, people like adults
Yeah.
Yeah.
who can mentor the rest. So just a normal two question. What are your plans? You are the man of the house, of course.
Yeah.
What are your plans with her? Ama where have you reached with her? Ama are you just you guys passing time, then ikifika time ya marriage? Ama are you married? Ama do you have a kid?
Okay, sisi kama vile nimekuambia tumemaliza hizo miaka 3 na ni kuendelea tunaendelea. Tuna hope ita grow kabisa juu life is a journey.
Life is a journey.
Yeah.
Then it begins with a single step, mdogo mdogo.
Single step, yeah, mdogo mdogo. Yeah.
Do parents know? Ama umemficha tu?
Obviously wanajua tumepita hiyo nini? Tumepita hiyo age ya ku
Kufichana.
Dates and all that. Now we are planning to.
So you can confirm that your mom knows, anajulikana home.
Yeah. Actually, I introduced him last week to my mom's place.
Last week.
Yeah, we went last officially, and my mom likes him so much.
Alienda official.
Like, hata anataka arudi tena.
Aliacha kitu home mama.
Yeah, and he has done a lot to our family.
Yeah. Wow.
Amefanya vizuri sana. Hata amesaidia kujenga hapa na pale.
So
Ah, he's a nice guy.
simu babas.
Si ni kujikaza.
Huu ni mdogo, huu ni mdogo, hawezi kufika.
Ah, si
Hawezi fika.
ni kujikaza.
Ni kujikaza.
Yeah.
Now, being that this is an open channel where we appreciate one another, where we show love, I can also give you opportunity because in future I'm very sure you'll be a complete family.
Yeah. Amen.
Acha mamini kama uonekani, ukikuja hivi wakuone vizuri ukitoa hizo points.
Yeah.
Okay, sawa.
I'm very sure utakuwa complete family with the kids, with the people.
Amen. Yeah.
So acha tu nikuulize one thing.
Yeah.
This your time begins now. What can you say about your guy? Ama what message ushaitamani kumwambia na hujapata platform? Actually, huku ni platform ya mabig ups to tell your lover something, something. Kitu hujai.
Okay, so sijaimwambia.
Yeah.
Okay, so babe, mi kitu naweza kuambia is that nakupenda sana and the last 3 years that we've been together, aki I've learned a lot from you and the way you've been treating me, yani I just feel like a queen all the time.
Aha.
Nikisema nataka kwenda Dubai. Actually, he alinipeleka on my last birthday. We were in Dubai. Alinipeleka Dubai. Like, it was such a nice thing.
Wa,
And I just say I love you so much, so, so much. And I want to spend the rest of my life with you.
I love you too. Me too.
Sitaki mkiss. You are not allowed to kiss.
Ah, oh, sasa.
Watoto wana watch. Your 30 seconds begins right now. Tell her something sweet.
Mi naye Sitachocha. Juu unajua hii mapenzi yetu nataka ikuwe realistic bila kuchochana. Juu pia kuchochana inaweza fika mahali ukose kutimiza hizo mapromises umekuwa nazo. Mimi nampenda na singetaka love yangu itokane nini ama mapenzi yangu itokane na kusema tu ati nampenda. Nataka Mungu, naomba Mungu anisaidie ni prove na actions. Kuna zile nimefanya, although unajua nitafanya mingi, nataka actions iongee more than words. Such that ile siku nitaja kukwambia, although tumeishi nikikwambia nampenda, ile siku nitarudia tena nampenda, itakuwa backup ya zile actions zenye tumekuwa nikifanya.
Wow.
Yeah.
Describe her in three words.
She's ni mvumilivu. Kuna relationship mingi sana si mingi hulast, like unapata zinamaliza mwaka. Lakini Mungu ametusaidia sahii ni mwaka ya tatu. So hapo naeza sema ni mvumilivu. Juu hata hiyo miaka 3 tumekuwa pamoja, si ati imekuwa smoothly. So ni mvumilivu, alafu pia ni mchapakazi, ni mchapakazi. Yeah, she's very hardworking and then most importantly, she's very responsible.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Is she prayerful?
Yeah.
Ni msichana wa kanisa?
So much.
Ah, ndiyo kabisa.
Ama enda kanisa ni
Uh-uh. We go to church daily, by the way.
Yeah, huyu hupenda church sana.
si daily, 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 daily.
Like, yeah, every afternoon.
Huenda church sana. Hata mi nikiwa na mashughuli zingine.
You have to go and pray.
Yeah, yeye hupenda church. Nikiwa na mashughuli, yeye huniambia twende, saa zingine namwambia enda.
One verse from the Bible.
One verse.
Kwanza mdedicate one verse.
One verse. One verse.
The youth hawashikangi Biblia.
Unajua?
Biblos, the youth hawashikangi Biblos. Moving swiftly, guys, I just want to ask honest question.
Yeah.
Tusidanganyane, because I want to use this example to mentor the rest.
Yeah.
Kwa hizi 3 years, of course, mshaikosana, mkapendana, mkakosana. Mshaijipata na situation yenye maybe probably mmoja amecheat ama cheating allegations, ama ushaimshuku na kademu mwingine tu?
No, no, no. Totally no. I know he has been faithful to me. Amekuwa akinipenda sana. And I also have, how do I know?
How do you know? How do you know?
Because I have never, sijai ona.
Sema hujaimpata.
Si ati sijaimpata.
Ndio tumpate leo.
Like I trust him 100%. Haizi ni cheat. Ni kitu iko.
Mkubwa. Ukiwa na mrembo hivi probably si wewe peke yako unamuona mrembo, wengi wanamuona mrembo.
True, true. Yeah, ni kweli kabisa.
Si wewe peke yako umetupa lugha, lakini ulishatupa ukamwin out of the giants.
Nika.
Have you ever suspected her with someone? Just be open.
Nitakuwa tu very frank na very open. Sijawahi msuspect. Although no one is perfect. The fact that sijawahi msuspect. Acha tu niachie hapo.
No one is perfect.
No one is perfect.
Uko sure hakuna mwanaume anakupatia compare? Open up tu, mwambie tu, "Mami, I just don't like how you chat with John, with Kevo, with Brayo."
No.
Unamwambia mwenye ushashuku hata
Mwenye anafanya? Oh, as in nishapata ki
ama unaona wana flirt ama na kumake uneasy kwa hii relationship. Any barrier, you want those barriers too.
bado, bado,
No.
Bado.
bado, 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 bado.
Yeah.
Wow.
I think time inaenda.
Yeah.
So, last question tu, achana time. Last question. Lazima mpate gift ampa. Sasa mamia face camera tuende hivi straight tuonekane. Last part two of this, the most important thing ndio to hand over the gifts.
Yeah.
Okay.
I feel like declaring you one of the most lovely couple I'm
Yeah.
Thank you.
meeting on this street.
Think
But normally we always go under process so that our fan base can confirm and the whole thing can learn one
Asante sana.
which process?
thing from another. The process is, unaona this phone, this gadget called a phone, imeharibu communication, imeharibu relationship. It is through this gadget that most people cheat. Most.
We don't cheat.
So unapatanga, but unapatanga ni through this phone. So mi hupenda tu kuangalia messages to do with love, not personal messages.
Oh. Oh.
Okay.
Anything to do with your personal life is none of my business.
Okay.
Tunaangalia zote, then we declare you genuine. Then we simu zote.
Mnaangalia simu zote?
Like kuangalia tu anything to do with love. Kama ushai kiss msichana mmoja akasema your lips were nice, Ndio, then
Simu gani zetu?
No, it can't happen. Can it happen, babe?
Ah, hiyo zi.
No, I don't think.
unaona actually naangalia tu, unaonanga saa zingine unapata partner pia ako na ish ish.
Yeah.
Unaweza pata huyu ako na ish ish kwako, but hana ile confidence ya kusema "Aki, anaweza angalia hapa." Na wewe pia unapata kuna vile unamshuku, but sasa nataka actually ni more helpful kwenu kuniliko naziangalia tu kidogo kidogo tu cha.
As in unadai tukupatie simu uflick through.
Like naziangalilia hapa just going through
I don't think there's any need.
Tukupatie phone.
We are faithful.
phone.
Babe, you
Itakuwa tricky kiasi.
Ne, si hata kitu mbaya actually, mtaenjoy, ni process tu normal.
Eh?
Not unless hebu niwaulize honest, ushai cheat ama kuflirt na mtu?
I think no. I've never done that. I have never.
Bado bado.
Can I do that to you?
Bado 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 namwamini sana.
No. For 3 years.
Now sasa nataka ndio akuwe sure, tunaangalia tu simu, hii simu tu juu juu, then tunaangalia hiyo.
Eh. Itakuwa nini time, unajua pia tulikuwa tunaenda place.
Yeah.
Hiyo ndio inakwanga the shortest process. Actually it doesn't take more than 3 minutes kwa each phone.
Ah.
So I don't think it's necessary.
Si lazima apatiwe phone kweli?
Si lazima, si twende.
Sioni. Cheki brother. Gedhaa imetuwai.
Ama muna cheat.
Eh?
Ah ah.
Ama muna cheat.
Gedhaa nayo imetuwai.
We toa phone yako one, we are not cheating.
Eh? Sasa tutatumia moja, kuna haja ya kutumia zote?
Ah, hakuna haja mbili, si ndio?
This is not, I need phone.
Eh?
Is this your phone?
Hiyo ndo mi hutumia. Hii ndo phone yangu.
Yeah, that is it.
Sasa nikwambie what I look at. Naweza tumia yako kama sample.
Unaona ni tu M-Pesa. Ah, M-Pesa 254.
I take my time, I take.
Unaangalia?
Kuna vitu mi huangalia yenye wewe huwezi notice. Acha niangalie uone.
So unaangalia vitu gani hapa?
Do you know Mary?
Mary. Mary. Oh, Mary, your cousin.
Mary.
Mary si kazini yake. So, unaona amejishuku.
Mary. Si ni Mary mwenye unaniambianga ni cousin yako mwenye nakupigianga simu?
Huyo ni mwenye si hufanyanga nini? Unajua mimi ni mwanabiashara.
Oh, biashara, ni biashara.
Let me see watu hiyo biashara tu. Actually I just confirm hizo dukuduku. Unaona kama huyu anadhani kazi, huyu anadhani biashara. Let me see.
Kuna Mary ananiambianga ni cousin. Mwenye nakupigia ama ni biashara.
Kuna huyo lakini kuna
Oh, kuna mwingine.
Like siwezi soma any other thing yenye
client bado.
So there's many Marys.
haiendani na love.
Kuna manini?
M-Pesa chana nayo.
So,
Kuna ma client. Mimi ni mwanabiashara.
hey,
So lazima niongee na watu tofauti.
unajua. Let's yeah.
Si unaona ni vitu normal tu, hebu M-Pesa.
Yeah, M-Pesa tu. Eh, babe.
Utachelewa.
Hey. Alafu hata nataka kwenda kucharge.
Ni vitu normal.
Eh? Nataka kwenda kucharge simu juu inaisha.
Safaricom. Umemsave aje?
Wife.
Umenisave wife.
Kumaanisha unajua naangalia hivyo ndio nikipata any other text
Yeah, wife.
Okay, yeah.
yenye si nini ni prolis.
Oh, it's wife.
Wife.
Wifey.
Nilikuwa naona wife hapa ndio maana nimekuuliza ndio useme babe nikuulize wife ni nani.
Oh. Yeah, it's me.
Yeah, wife.
Si mtu mwingine.
Yaani bibi yangu.
Alafu hii yangu si tunaangalia tu hiyo alafu twende.
Zote tu ndio ikuwe fair. What you do on the left you must always do on the right. Hata kuna law of physics yenye nasema.
Ni time. Time nayo imetuwahi sana.
Hey, time, si ndio? Oh, ah.
Kwa sawa.
So then it has no like it has to be equal measures.
Iko sawa, I knew zilikuwa.
What we do on this side has to be done on this other side.
But itabidi basi ufanye haraka, wajaribu kuharakisha kiasi.
Ndio mkue at least equal. I'll do it first.
Yes, you just know I can't just
Sawa mjenge.
Password.
hata haina charge by the way, nilikuwa niende ni charge. I don't know if you are going to see it.
Password.
Mwekea haraka haraka ndio tunini.
God. Password. Password.
Umemsave aje?
Husband, hubby. Husband. I can't.
Eh?
You know, just I love you. Everything is clear.
Daniel, you know Daniel?
Daniel. Daniel Z.
Daniels. Daniels ni mwenye nilikuwa nakwambia we do business with.
Daniel.
Yeah, yes.
Ni huyo?
Si tutaangalia tu.
Oh, nilikuwa nimesahau.
Ulikuwa umesahau. You forget quickly.
Unajua nini?
You're not supposed to forget, babe.
Vitu ni mingi kwa hii dunia, sasa kusahau ni rahisi.
Yeah.
Hiyo ni kaa juu Daniel, tuta confirm tu. Hiyo ni kama umjui.
Nini hiyo?
Ni kama hujui huyo Daniel.
Huyo ananiambia nime nini?
Amekumbuka.
Ameniambia nilikuwa nimesahau.
Anasahau wingi.
Nimejua huyo Daniel.
He has a lot in the head. Siku unasahau vitu.
Vitu ni mingi sana za kufanya mtu asahau.
Yeah.
Spam and blocked. Hata nini?
Hey, naona tutachelewa.
Nipeleke WhatsApp. Hata najaribu chapter.
Ah, WhatsApp, I think. WhatsApp, mbona WhatsApp?
Hata naona WhatsApp hapa, WhatsApp GB.
Nini?
Si ni WhatsApp tuna confirm pia.
But that is personal.
WhatsApp GB, acha niangalie kama amelock kitu.
Ah, ah?
No, those are just
Naona
Nini hiyo?
business matters.
amelock message kwa WhatsApp. Mbona umelock? Ukiona ukifinya hivi WhatsApp GB na hapa juu unaona eka pin. What are the hidden messages zenye umehide?
Just business, nothing more.
Are you aware of the business hidden kwa WhatsApp?
Eh? Hiyo sina.
Unaona hapa lazima aweke pin ndio tuangalie.
Hiyo sina nini, sina rada hiyo.
Mbona business na kina nani?
Because there are matters that I don't want to lose. You getting the information that I don't want to lose.
Okay, what I want, eka pin Mr. Angalia your partner kwetu content.
Okay. Aweke pin.
Paul Karen. Do you know Paul Karen?
Paul Karen. Paul Karen.
Paul Karen. Sijui Karen ni jina ama Karen ni place.
Karen.
Yeah.
Paul Karen.
Paul. You don't know Paul?
Karen.
Wa Karen, ule wa Karen. Ule cousin yangu ule mwenye nikwambia.
Huyo si nini?
The one, Aki, you always forgot everything.
Eh?
If you forget everything that happened.
Ai, hujai niambia.
Why are you hiding him kwanza?
Hujai niambia kuhusu Karen.
Yeah, it's because there's issues we discuss and they're important and I don't want to lose the information.
Eh?
So ukihide ndio ulose.
Just that.
Huyo Paul Karen sijui huyo ni nani.
Boni hapo.
But it is not important. You know I love you.
Ah, umesema nini hapa? Ametuchanganya.
Eh?
Is it your cousin, to be honest?
Yes.
Kuhusu anaitwa Paul Karen. Paul
Already nime flip over hizi discussion.
ah.
Hizi tu baby girl. Mnaitana baby girl?
Si cousin yangu, so baby girl.
Hapo hiyo iko kwa Paul Karen. Niko hapo bado kwa Paul Karen.
Yeah.
Si cousin naweza
Ameandikiwa
Ah, bu ngoja so.
mwita baby girl.
WhatsApp been calling you baby girl.
Nini kwa Paul?
See, it's my cousin.
Eh. And funny enough, hizi ni messages za 29th last month.
Ka, eh. Umesema babe, si kama confirm Kenya na nini kama ni kweli hapo.
So WhatsApp been calling you baby girl. Huyo akasema, sorry, been busy. I had gone for a funeral back home. So much has been happening, sweetheart, but I promise I will be back in 3 weeks.
Hata mi sielewi.
Ngoja hiyo ni hapo kwa Paul Karen.
Akaambiwa si Paul Karen. Akasema, sorry, you haven't told me about it.
But I don't understand also.
Any help? Akaambiwa, no, I'm okay, I will just manage. Paul Karen akasema, I hate it when my wife is lonely and down. Can I send you some cash?
Hebu ngoja before uendelee.
I don't think so.
Ama ni mimi nasoma nini?
Hebu angalia uone Kenya anasema ni nini. Paul Karen hapo sijui. Hebu rudi kwanza hiyo nini hiyo message hiyo ulikuwa unasema sijui anamuita babe.
Si WhatsApp been calling you baby girl. Huyo akasema, sorry, been busy.
Ha?
I had gone for a funeral back home. So much has been happening, sweetheart, but I promise I will be back in 3 weeks. Huyo akasema, sorry, you haven't told me about it.
Yeah.
Hiyo ni funeral gani hiyo?
Any help?
Eh?
Funeral gani hiyo ulienda?
Ilikuwa funeral ya mtu mwingine huko, babu yangu.
Ulienda?
Eh, yeah. Eh.
Do you stay together kwanza?
Si tunaishi pamoja.
Yeah, we stay together. We are in love.
Na hiyo funeral gani ya babu ya?
Hebu ngoja, ngoja.
Do you know babu yake? How can you?
Hapo bado niko huyo Paul Karen, huyo Paul.
Huyo akasema, no, I'm okay, I will just manage.
Huyo ulienda nini? Ulienda funeral ya babu yako?
Babu yake anaweza kufa na ujui.
Si ndio unashindwa. Mbona hukuniambia? Na tena ulienda saa ngapi?
Aki babe, mbona unaamini vitu ndogo ndogo kama hizi? Imagine, and we have been together for 3 years.
Ah, mimi nimekuuliza, unajua tunajua hatuna time, tunaenda nini?
Yeah, tunafaa kuenda, hata sijui tunafanya nini.
Ngoja nauliza ulienda nini?
Nipatie simu.
Ulienda funeral bila kunini, bila kuniambia. Tena ulienda saa ngapi?
You know you are busy, so sikia kushinda hapa nikikudistract and you are so.
Ah, na huyu Paul Karen huyu like
Usa ni kazi yangu alikuwa ananiambia kuhusu hiyo funeral.
na si unasema ulienda? Kuna kitu unanidanganya.
Aya, sikia hata vile wanasema, I hate it when my wife is lonely and down.
Eh?
Can I send you some cash? Paul Karen akamwambia, ukasema, that will be sweet of you, but trust me, you are strong. But trust me, I am strong.
Haya, alafu akaambia, "Okay, I have something small.
I Aki, I don't understand.
I hate it when my wife is nini? Huu ni Paul Karen.
Oh, nimekumbuka.
Lonely and down. Can I send you some cash?"
Hebu ngoja, hebu
Hii ni namba ya beshte yangu. Beshte yangu huyo mwenye tunafanya naye kazi anaitwa Liz. Alikuwa ameniambia ni juu hana simu nimsaidie na simu yake. Nimsaidie na simu yangu yani aongee na huyo. I guess huyo ndio Paul.
Na ni sawa mliongea na yeye, na hiyo unaniambia ulienda mazishi, ulienda pia hiyo, pia huyo ilikuwa kwa namba hiyo unaniambia ulienda babu yako.
Acha.
Hiyo ah, sikiza, tulia, tulia.
Aki babe, mbona unanifanyia hii?
Unajua pia kuna vitu zingine lazima tuninie, tusiende tukiona ma issues. Huyu best yako alitumia phone yako ni sawa.
Yeah, yeah.
Na hii ulienda sijui kwa funeral, umeambia ulienda na babu yako, sijui ya babu yako na hukuniambia.
Oh, ilikuwa huyo babu mwingine.
Ni sawa ulienda, mbona hukuniambia? Na tena ulienda saa ngapi?
Juu you were so busy, babe. So it happened at night.
I was so busy.
Ilikuwa ni zile nini, unajua sisi tumetoka Western, so tunafanyanga mazishi usiku.
Ukaenda usiku. So ni sawa vile unasema hivyo, lakini mimi unaona mimi ni wa eh?
Hebu sikia hapa. Akasema that will be so, but trust me you are strong. Haya. Ati okay, I have something small.
Hata before
Use that amount for upkeep and hit me up when back. Huyu akasema, "Oh, thank you very much. 50K is enough, baby. I really appreciate."
cheki mimi hata
Akaambiwa, "I will add more.
hapo nataka kujua kwanza hapo place ulienda nini.
I will add you more."
Unajua nitapiga nini? Nitapiga namba confirm nini? Huyo babu yako alidedi.
Hakuna. Babe, acha tuachane na hizi mambo. Twende kwenye tulikuwa tunaenda. Imagine we are late.
Sasa ngoja, sio tunanidanganya.
Ah, sikudanganya.
Mbona ulienda bila kuniambia? Ulienda saa ngapi?
Ilikuwa usiku.
Ah, wewe. Ulienda usiku.
Si nimekuambia si mimi nimetoka Western.
Ulienda usiku ukarudia usiku.
So nikarudi asubuhi.
Ukaniacha nikiwa nimelala ukaenda usiku. Ulienda spirit. Eh? Si ubonge. Cheki bonga. Isifike mahali
Aki babe, tuachane na mambo. Babe, we have been together for 3 years.
isifike mahali uanze Ah, hata sijui nani mimi hata nataka tu niambie hizi nini zote zina happen hapa aje.
Sasa unataka tuachane saa hii?
Isifike mahali tunaanza kunini, naanza kunini kukuambia usikuwe na phone. Hebu niambie vile kulienda. Nini mbona ulienda place bila kuna ulienda saa ngapi?
Babe, si nimekuambia jioni usiku.
Ulienda usiku?
Eh.
Jioni? Ulienda Western alafu ukarudi saa ngapi? Mimi nikiwa nimelala. Ulienda nikiwa nimelala usiku? Nilikuwa wapi usiku by the way?
Aki babe, see, we just forget.
Ulienda usiku gani?
Aki, don't do this to me.
Ah, sikiza, unajua wewe unajipatia ma stress zenye hata haziko. Unasema ulienda usiku ukaniacha nikiwa nimelala.
Eh,
Alafu ukarudi bado nikiwa nimelala Western. Ulienda na jet Western usiku.
tulibebwa.
Na jet kutoka hapa mpaka Western. Eh? Ah, si uongee. We cheki ongea, kuna kitu nanificha, si ndio?
Aki babe.
Hebu hii phone hii. Hebu hiyo phone yake.
Kama ilock.
Hebu
I unlocked.
shika hebu. Hebu nini hiyo message hiyo?
Hakuna haja.
Soma soma Kenya amenini Kenya alikuwa na nini confirm kama ni ukweli. Ati ulienda nini ulienda Western. Ulienda Western mazishi usiku kaniacha nikiwa nimelala na ukarudi bado hiyo usiku.
Nikaa nazidelete.
Hebu siku na delete. Ni sawa hata ukidelete mimi utaniambia hii mazishi ulienda saa ngapi? Na huyu babu yako alikufa huyu. Nataka kujua ni babu mgani huyu alinini. Hebu confirm Kenya amesema kama ni ukweli.
Babe, hizi ni chat hata za nini? Si nimekuambia ni ule friend yangu.
Na ni sawa. Na ni sawa ni beshte yako, inaweza kuwa alitumia simu yako, but umeniconfirm hapa ulienda mazishi.
Hata mi sasa
Mimi hata sasa kujua sijui ni beshte yako alitumia.
babe, tunakosana juu ya mazishi. Kwani ulikuwa unataka pia kuzikwa ama ni nini?
Sijasema tunakosana, sijasema tunakosana. Mimi nasema hakuna noma kama msee alitumia phone yako. Msee anaweza kuwa alitumia phone, lakini sasa hii ya mazishi hii ulienda saa ngapi mazishi?
Babe, sasa nakwambia.
Huyu Paul Karen, hebu kwanza nipatie hiyo namba. Ah, hebu nijenge hiyo namba.
Ai, babe, sasa tumefikanisha hapo. Hapana.
Tulienda mazishi usiku.
Twende tu kwenye tulikuwa tunaenda. Imagine today was a good day in the morning.
Nijenge hiyo namba. Hebu nijenge hiyo namba. Weka hiyo namba hapa. Shika hii phone. Weka hiyo namba hapo. Tulienda manzi hata umenini. Sikuwa najua hivi manzi. Kumbe tumekuwa tukitulia pamoja. Paul Karen.
Ndio namba yake? Sawa. Sasa wewe hata siwezi enda na wewe kwanza. Wewe utarudi mtaani, hii namba nitajua vile nitaishughulikia. Sawa. So place tulikuwa tunaenda.
Aki babe, don't do this. Aki babe, we have been together for 3 years.
Sikiza. Place tulikuwa tunaenda. Hii ndio namba ya Paul Karen, si ndio? Huyu ndiye ataniambia ile mazishi mlienda. Ulienda usiku kaniacha kwa nyumba, sawa? Do hivi, siwezi enda na wewe kama sijajua hii story yote. Wewe rudi mtaa, nitahandle.
Ah, babe, no.
Usinishike. Unanishika?
Please.
Usinishike, sawa? Nataka urudi mtaa. Umeget? Enda mtaa.
Babe, sasa mbona nirudi?
Enda home. Enda home squad.
Si ulikuwa unanipeleka? No, we don't.
Tipo, we cheki. Enda home. Enda.
What about the Dubai
The Dubai. Hiyo tutashughulikia baadaye after tushajua Paul Karen ni nani.
and my birthday like so babe, birthday yangu nita
Na hizo tutashughulikia baadaye after. Cheki. Manze usianze kunikasirisha tafadhali please.
Aki babe Paul. Sasa vitu ndogo ndogo kaa hizi za Paul Karen, hata si tuende tu kwenye tulikuwa tunaenda.
Kwenda ngoja kwenda mazishi usiku kuniacha mimi nikiwa nimelala, hiyo ni kitu ndogo, si ndio?
Ah, so mbona unaiweka ikue sana kwa stagnant kwa akili yako? Kwani mtu akisema kitu
Hiyo ni kitu ndogo. Mimi nikienda place nikienda
babe, nimekuambia mimi niliambiwa usiku, so I had to go there usiku. Then tukaambiwa nini mazishi ni haraka haraka juu hiyo mwili haikuwa inataka kukaa kwa nyumba.
ni sawa, ni haraka haraka. Ulienda Western usiku. Juna ningetaka kujua ni siku gani hiyo ulienda.
Yes.
Ulienda usiku ukarudi tena, ukarudi asubuhi, ukarudi ukapata nikiwa nimelala juu mimi hata sijui ni siku gani hiyo. Wewe rudi mtaa. Juu hata nimechelewa, wewe rudi mtaa. Tutazungumza baadaye. Nataka kujua Paul Karen ni nani.
Babe,
Alafu pia story ulikuwa umeniambia mazishi, nitakuja uniambie vizuri.
lakini babe
We cheki, rudi mtaa. Usinikasirishe tafadhali please.
sasa mbona unashout na tuko karibu hapo?
Ati, hebu enda mtaa. Kama hutaki ni shout, enda mtaa. Cheki.
Lakini babe, we can work this out.
We ishia, we ishia, we ishia. We ishia.
Babe, imagine we have been together for 3 years.
Manze usinikasirishe tafadhali please. Usinikasirishe. Sawa? Nataka nikupatie time uniambie hiyo mazishi ulienda saa ngapi? Sawa?
Si nimesha kuambia tulienda jioni alafu tukafanya
Ulienda jioni. Sasa sawa, nikiwa wapi?
Ulikuwa kwa nyumba.
Nilikuwa kwa nyumba ukienda mazishi.
Ulikuwa and then you were so busy juu sikuwa nataka kudistract.
Nilikuwa so busy. Aha. Ukienda Western mazishi. Alafu ukarudi saa ngapi? Wewe.
Sikumbuki vizuri juu nilikuwa nina grief. Aki babe.
Usinifuate wewe tafadhali please. Nasikia, usinifuate. Usinifuate tafadhali.
Aki babe, sasa unataka tukosane hapa mbele ya watu sure.
Usitake nilete aibu hapa tafadhali. Usinifuate. Jaribu tena kunifuata.
Aki talk to him. Aki babe, Dubai.
So mfuate tu.
Babe, ni Dubai.
Nakwambia usinifuate, usikii? Wewe cheki, hebu enda mtaa. Enda mtaa.
Sasa mbona una miss?
Wewe enda mtaa tafadhali. Usinifuate, nitakuumiza. Enda mtaa.
Babe. Aki pole. It will not happen again. Aki, I'm sorry. Babe, don't go. Babe, please. Please, I beg you.
Cheki, nakwambia nitakuumiza. Wewe usinikasirishe, enda mtaa. Unasikia?
Pole, babe.
Cheki. Tafadhali. This is the last, hii ndio last time nakwambia uende mtaa. Unasikia? Sawa.
Ini mini miny mo, got the tiger by the toe. Ini mini miny mo, kata kitu. Fuata tu bwanako, mfuate tu. Una otherwise mfuate tu.